Halo, nipo na wananchi wengine wa jimbo la Msalala. Dada, karibu. Ndio. Dada, jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina anaitwa Joali Yona, anatokea kijiji cha Nyamididi, kata ya Mwanase, halmashauri ya Msalala.
Sawa. Dada yangu, unamwona vipi mgombea wetu wa ubunge Mabula?
Yaani bila shaka kura zetu za maoni hazijapotea kwa upande wa mbunge.
Ndio.
Na nina imani yale tunayotegemea na maendeleo tunayotegemea atatufanyia vizuri.
Ndio.
Hatutamani kukosea kama kipindi kilichopita. Kwa hiyo tunamuomba tuone zahanati, barabara nzuri, maji kila kona na umeme kwa ujumla.
Ndio, sawa. Na unatarajia nini kwa huyu mbunge wetu Mabula?
Natarajia maendeleo makubwa kama alivyotuahidi.
Ndio.
Tumempatia kura zetu za maoni na tuna uhakika atapata kura zingine, ila asile na familia yake, ale na wananchi wanyonge.
Sawa sawa. Na swali la mwisho dadangu ni kwamba unamwambia nini wewe kama mwakilishi wa wananchi wa Msalala?
Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Msalala natamani sana mheshimiwa mbunge atutetee wanawake upande wa afya ya uzazi, upande wa vituo vya kujifungulia, hata watoto walemavu wapate haki za kielimu na mabinti ndoa za utotoni azipige marufuku. Ni hayo.
Asante sana dadangu. Karibu tena. Na nina dada mwingine hapa, mwananchi na mwakilishi wa watu kutoka Msalala. Karibu dada. Ndio, karibu. Jitambulishe dadangu, unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina anaitwa Christina Onesimo, natokea Nyamididi, kata ya Mwanase, halmashauri ya Msalala.
Sawa, asante dada. Unamwona vipi mgombea wetu wa bunge?
Mgombea wetu wa ubunge yuko vizuri.
Ndio.
Yuko vizuri, namkubali na tunamkubali, wananchi wote tunamkubali.
Ndio. Unatarajia nini kuviona kwa mgombea wetu wa bunge Mabula?
Tunatarajia kuona maendeleo mazuri.
Ndio.
Tunatarajia kuona akitutengenezea ahadi nzuri, maendeleo mazuri, yani kiufupi tu maendeleo mazuri.
Ni changamoto gani ambayo wewe unatarajia kwamba akiitatua wananchi wa Msalala mtapiga hatua?
Changamoto ambayo tunaitegemea ikitatua wananchi wa Msalala tutakuwa vizuri. Mfano kijiji chetu cha Nyamididi hatuna zahanati.
Ndio.
Tunategemea akitutengenezea zahanati tutakuwa vizuri.
Ndio.
Hatuna sekondari.
Ndio.
Akitutengenezea sekondari tutakuwa vizuri.
Ndio.
Pia barabara. Tunatarajia akitutengenezea barabara. Tuna imani yeye dada.
Asante dada. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Pia nina dada yangu mwingine. Dada karibu. Na unaitwa nani? Unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Lucia Mabel Pinza, natokea kijiji cha Nyamididi, halmashauri ya Msalala, kata ya Mwanase.
Ndio. Sawa sawa. Dada yangu, unamwona vipi mgombea wetu Mabula? Unamwona vipi kwa wewe?
Mgombea wetu wa ubunge kwa kweli yupo vizuri, tusiwe wanafiki.
Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye kwanza anajitahidi na ameonyesha msimamo wa kipekee pia sisi wananchi wa Msalala kutokana na ahadi alizotoa.
Sawa, ni kitu gani ambacho umekiangalia kwake na umependezwa nacho?
Kwanza usimati wake na vile ahadi yake na kujiamini kwake, na maana kwanza yeye mwenyewe amejiamini na amekipenda chama, naamini atakitumia vizuri.
Ndio. Sawa. Swali la mwisho kwamba ni changamoto gani ambayo akiitatua wananchi wa Msalala mtapiga hatua?
Kwanza kabisa ni kuhusu kwenye miundombinu, yaani namaanisha barabara. Ukiangalia kama kanda yetu huku ni wakulima wengi, na maana akisimamia kwenye mambo ya miundombinu, barabara, usafirishaji kwa upande wa wakulima, yaani inaonekana pale itakuwa ni vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa dada, asante. Karibu sana.